Hii usafi inagongana aje na hii kuchapana kuni?
Usafi.
Hii usafi inagongana aje na hii kuchapana kuni? Because unaweza sikia dem anakuja kwa inbox anakuambia, "Hey, na uambie wanaume wafanye usafi, wanaume wakuwe watu wasafi." Unapata mwanaume amekuja ananuka mdomo, amekula mogoka zake huko, ananuka pombe, mwingine sijui ananuka makalio, sijui amekaa muda gani bila kuoga, alafu mtu anataka tu akurukie tu, ati akudinye tu. Sasa hebu ongelesha wanaume wafanye usafi. Aya, mwingine naye anakuja, mazee, hebu ambia mademu waoshe hizo manunu zao. Hizo nunu zao naye zinatupa. Unacheki, unakatia tu dem poa, unacheki dem ameng'ara tu physical, ako poa.
Ameiva.
Wacha mfike na dem kwa bed. Dem anafungua mguu, unashangaa, hey, na hii nyumba nimewacha ikiwa safi, nimepangusa kila kitu, ni nini hiyo inanuka? Mpaka unatoka nje kuangalia, ama amefungua sewage. Hakuna. Unaangalia, hey, ni nini hiyo?
Ai, kweli.
Ama panya imeharibikia hapa? Hakuna. Sasa unajua saa zingine mimi nasomanga comments zingine nacheka tu.
Hii description ni kali.
Ni kali, lakini sasa hivyo ndio vile imeandikwa. Sasa hii usafi, hebu tusaidie, hebu nijaribu kunisaidia hapa, sababu mimi saa zingine ninaziangalia ninashindwa kujibu. Nashindwa kujibu sababu hizi vitu vile zimeandikwa zimenishinda.
Panya. Yaani sewage.
Unajua mtu anaweza describe kitu mpaka ukashindwa huyu mtu ana describe nini?
Yaani anaipatia appetizing. Eh?
Anaipaka ndio feel.
Anaipaka ikuwe appetizing ndio feel. Yenyewe mi nitaweza sema hata sio hiyo. Unajua kuna hata saa zingine unapita tu hivi unapatana na mwanaume ananuka. Unapita tu hivi unapatana na mwanaume ananuka. Ai. Wacha afungue tu mdomo tu ha. Unajua the first thing kama mimi ninasema, sasa huyu mtu ana kisingi hata bibi yake. Unaona? Ama umekaa pale kwa matatu, umekaa na demu msupa. Amevaa vizuri, nywele imetengenezwa yenyewe, ukiangalia nywele, mimi hata sijuangi nywele zinatengenezwanga na ngapi. Mimi najua kwenda kunyolewa ni 1500 na kupaka mafuta yangu hivyo inaisha.
Unasonga.
Yaani nywele imewekwa, ukiangalia makucha bwana, unaangalia hivi mpaka you are like, this girl is beautiful. But ile harufu yani hata asonge tu hivi unasikia sha.
Ama unamwambia, excuse madam, ni aje?
Eh?
Akisema po.
Po. Unasikia wa. Anyway, kuna wale wako naturally like that. Yaani mwili yao iko hivyo. Ina emit those, iko na excessive, yani skin yao haiwezi ina keep a lot of impurities underneath. Inafika hapo inatoka. But kuna wale hata mswaki my friend, hata akismile tu hivi ukiangalia kwa meno unaona kile ugali ilikuwa pale ya last week bado iko. Nikiona watu kama hao, kitu ya kwanza mimi hufikiria, how do they relate with their partners? Do they have partners? Unajua usafi ya mwili ukiangalia hivi, unajua kuna vile unapita hivi unaona mwanaume unasema we, aka kako sawa, aka kameiva bwana. We. Hata kama uko na chali yako unamwambia hey babe, hey, huyu mzee bana ako sawa, eh?
Huyu mzee ako sawa.
Unaona? But kuna vile utapata okay, intimately sijaipata na mtu kama huyu because me I'm too selective. You have to be, the first thing is be neat. Lazima uniimpress na neatness yako, ukuwe msafi. Kuna yule utapata jamaa anaoga vizuri, asubuhi anaingia kwa bathroom. Unajua kuna wale wana brush tu unapitisha cha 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 cha. 1 minute umebrush. Unajua hapo sasa kuna wale wajui hata ulimi inaoshwanga ina brushiwa. Sasa anakuja na mwiko, eh? Hii tunaita brush.
Toothbrush.
Toothbrush. Anafanya chaka cha mara moja, mbili, amemaliza.
Amemaliza.
Unaona? Ulimi wewe unasahau inaoshwa kwa sababu unajua ulimi ndio inabebanga uchafu mwingi hata kushinda hiyo meno.
Kushinda meno.
Bakteria zinakuja zinakaa kwa mdomo. Unajua zitarudi kukula hiyo chakula kwa ulimi. Utanuka tu. Utakuwa mko, yani anakuhaga lakini kichwa iko cause
Ama saa zile mnachapana kuni.
Yani uko tu hakuna kukisi unajua hapo.
Unajua saa zile mko missionary. Mkiwa missionary unavuta hewa yake yote.
Yote.
Unasikia nakwambia, wacha tubadilishe style.
Ndio at least hiyo pumzi yako
At least upumulie huko.
Upumulie hewa safi. Una hiyo ya mdomo, hygienic ya mdomo hata sio lazima ukuwe na Colgate na brush.
Unaweza tumia chumvi.
Alafu mwingine unapata ameoga vizuri. Ameingia kwa bathroom asubuhi yako vizuri. But underwear. Kwa sababu wewe ni mwanaume unarudia. Na unajua wanaume ni wachafu zaidi kuliko wanawake. Wananuka.
Ah.
Wananuka. Eh? Wananuka.
Wananuka aje?
Kwani nini inafanya anuke? Hizi bambamu hapa mbili hivi. Eh? Si unaenda tu, si kuna sweat hapo inatoka hapo. Hmm? Unakubali wananuka? Ni wachafu. Alafu ukikuja hapa chini mahali mzee ameinama na matunda yake. Hiyo joto tu.
Wewe sema kwa kuni na balls.
Yes.
Waelewe haraka.
Kuni na matunda yake hiyo. Si iko tu pale. Hiyo joto iko pale. Hiyo ni uchafu. Hmm? Hata unatakana kuna wale wanaume wanajua asubuhi akitoka anaoga, akirudi jioni anaoga. But kuna wale anakuambia yeye ni mwanaume haogi. Yeye si mwanamke. Unajua kuna wengine wanasema mimi si mwanamke wa kuoga kila saa.
Lakini unajua kuna wanawake pia ambao anafanya tu usafi kawaida, sio? Lakini sasa shida ni anaoga na underwear, akishaoga na hiyo underwear anaanika kwa bafu. Eh? Akishaanika kwa bafu atarudi jioni aiweke ama aivae, si ndio? Hiyo ni number one. Ingine, kuna wale wanawake wamefanya tu usafi kawaida, lakini mtu anavaa underwear moja kutoka asubuhi mpaka jioni na ameshinda. Unaona, kuna wale wenye wanavaa tight pants kama longi, eh? Mwingine unapata amevaa skirt, amevaa tu skirt, lakini sasa kule ndani amevaa biker, ameweka underwear, eh? Na mwingine amechapa mpaka liner ndani.
Ya nguo.
Si zile liner zenye wanaekanga kwa panti, wanasema hii liner ati ati haifanyi yani vile nunu ina sweat inavuta, yeah?
Oh, panty liner.
Si ndio? Si sasa si ile sivyo ndio vile wanasemanga hiyo uchafu inaenda kwa hiyo si ni panty liner? Kwani hiyo liner kazi yake ni nini?
Wale hutumia liner ni wale wana produce yeast mob.
Wana produce yeast mob.
Yeast mob, eh?
Lakini sasa wewe
Na kama uko na period ndio inaenda kuisha ile siku mbili tatu, ndio unaweka, so ile uchafu imebaki ya mwisho inakujia hapo.
Sasa wewe ndio unajua hiyo. Kuna ule mwenye anasikia sisi tuna panty liner iko sawa, panty liner iko sawa, panty liner iko sawa, panty liner iko sawa, kila dem panty liner. Yeye anaenda kuchukua, anaweka panty liner, ajui hii panty liner iko na chemicals zake pia. Eh? Sasa yeye amevaa, yeye anafikiria ni kuvaa tu, ni ati maybe inafanya.
Ni kuvaa tu like panty. But kuna time ya kuvaa panty liner, sio all the time unavaa panty liner kutoka 1st of May mpaka 30th of May.
Unaona vile tunaongea saa hivi, niko sure kuna mtu ako nayo.
Anavaa hiyo. Unless kama huyo mtu kuna vile anapata discharge all the time ama yeast ni mingi ile inatokanga tu.
But unaona wewe una understand hivyo.
Okay.
Kuna ule mwenye understand, yeye anajua tu ni kitu ya kuvaa, ni panty liner.
Kwa sababu inaitwa panty liner. Oh. Mama, panty liner sio ya kuvaa kutoka January, kutoka tarehe 1 mpaka end month, every day you have a panty liner. Panty liner iko na wakati wake. Wakati umemaliza kuona periods, hizo siku za mwisho zile ndio ijioshe kabisa. Unajua kuna zile secretions zinatokanga chafu. At least ndio tap isianguke kwa panty yako, more especially for those people who are white, white, white panty wearers. Isichafue panty yako. Na kama una produce a lot of yeast, utavaa tu ndio hiyo yeast isichome panty. Unajua umeona demu anavaa panty ya black lakini hapa iko pink.
Ni white.
Imekula nini?
Ime change color.
Imechange color. Hiyo kama uko nayo.
Tear gas.
Sio tear gas baba. Weka hiyo panty liner. Ama saa zile umekuwa na mtu wako, especially wale wako married, unajua kuna wale wanasema wanakula hiyo kitu kila siku. Huyo tu utaweza msamea avae panty liner. Kwa sababu hata ukienda kwa choo kuzitoa hiyo after, hazitoki zote.
Hazitoki zote. Kuna zenye huwa zinatoka aftermath.
Kuna zile zinatoka. So you can put a pant liner nditoke. Kama hutaki panty yako ikuwe na stain ndio uweke. Lakini hizi nyakati zingine uko Free mode. Kaa free bila hiyo. Unajua kuna wale wengine hata panty si lazima uvae. Huyo ako sawa.
Na sasa ndio nilikuwa naendelea, eh? Huyo amevaa panty liner. Amefunika nunu the whole day. Yeah? Abadilishe underwear, hiyo panty liner iko pale. Don't you think pia wana sweat?
Unajua kuvaa panty the whole day, it is logic. Mtu anavaa panty the whole day 12 hours.
Yes.
Umetoka kwa nyumba ukienda job saa 1. Utarudi saa ngapi kwa nyumba? It is 5, 6. Hakuna mahali utachenjia panty.
Sawa. Let me ask you a question. Huyu mwanamke mwenye anavaa panty moja the whole day, eh? Sababu ako na excuse, anashinda Job.
job.
Na ule mwenye anavaa 6 hours anabadilisha.
So unavaa 6 hours ukibadilisha, unaoga mara tatu kwa siku?
Sio kuoga, si unajiosha.
Kwa nini ujioshe on the way?
Yeah?
Kwa nini ujioshe on the way?
Si unatoa baki, kuna zile mauchafu maybe.
Ziko wapi? Kama ulioga asubuhi, after 6 hours unaoga kwa nini?
Uogi, unajipangusa.
Unajipanguza kwa nini unless kama uko kwa mens?
Uko kwa?
Kwa menstruation periods zako.
Okay, Wacha tutoke hapo. Si mwanamke pia ana sweat?
Yeah, ana sweat.
Ana sweat, si ndio? Aya. Kuna venye ikifika jioni, obvious kuna zile bakteria ambazo
zime accumulate kwa panty.
Zime accumulate, si ndio? Sasa huyo mtu ambaye, huyo mwanamke, unajua saa zingine mimi huadvise mwanamke akitoka kazini, tuseme umeshinda the whole day kwa kazi, unarudi kwa nyumba, unaenda kwa bafu, unafanya usafi wako, alafu unajiwachilia, unawacha kitu ipumue. Kuna wale wenye wanatoka kule kwa kazi, ameingia, ameanza shughuli ingine, bado amevaa ile tight jeans yake, amezunguka, amefanya nini, alafu kuna kabaridi, anasema, "Ai, kuna kabaridi.
Siogi leo.
Ah, mimi sioni nikioga, sioni nikioga." Alafu anaingia pale kwa bed.
Na baba anataka kuguza mali yake.
Na jamaa anataka kuingia. Yeah?
Obvious utanuka.
Si atanuka? Hiyo ndio usafi tunaongelelea.
Eh, ndio hiyo hiyo.
Sasa watu kama hawa wanasaidika aje?
Usafi kama mwanamke ukioga asubuhi, tuseme ni saa 12, saa 1. Kitu ya kwanza hata ukikuja kuingia kutoka kazini, ama ni kibarua, ama ulikuwa shambani, kitu ya kwanza before hata uanze kufanya other chores in the house, kitu ya kwanza ni kujiosha. Kama ulikuwa kazi, unajua hata hujui umebeba bakteria gani mahali umetoka. Kama ni ofisi, unajua kila mtu ako hapo. Hujui umebeba nini. Kitu ya kwanza tu ni kuja kutoa zile nguo umevaa, rusha pale kwa nguo chafu, ingia kwa bathroom, oga. Kuna wale hawezi kukaa bila panty. Wewe vaa panty yako. Kuna wale tuko free mode. Wewe ishi bila hiyo kitu. Sio kutoka kwa ile mlango, kitu ya kwanza unafikiria uingie jikoni. Hata wengine wakifika hapo, hata hawaoshi mkono. Wanataka kufikiria, wanaingia jikoni tu wanaanza kelele, kwanza vitu zingine. Mama ukitoka kazini ama wewe baba, kitu ya kwanza kuja ingia, more especially ukiwa na watoto wadogo, hata kama hawako. Kitu ya kwanza ingia, oga, kaa free. 'Cause, and when you have somebody in the house or not, anything might happen. Kwanza ukiwa na mtu kwa nyumba. Ingia kwa bathroom, oga kasuruali kako, osha vizuri. Mi sipendi kuanika suruali kwa bathroom. Wewe ziweke tu hapo kama ni kigunia kwa besheni, zijae, ziishe zote. Siku moja kaa hapo nje on a Sunday ama Saturday. Osha, zianike. Ama kama huwezi weka hapo, piga pasi. Ndio ulinde hiyo Kerubo wako. Uendelee kulinda Kerubo. Oga. Kwa sababu kama kuna mtu kwa nyumba, umekaa the whole day alafu kale kabaridi hutaki kuoga jamani. Alafu obviously utanuka. It is not that you are sick, but ile joto.
The accumulation of the bacteria.
Hata kama unaenda kususua alafu unajipanguza. Eh? It is like men, unaona? At least we are better, we can panguza. Like man unaenda, ulioga asubuhi, kuja jioni uoge kwa sababu wewe ni mwanaume, wanaume sio wanawake wanaoga. Ile ile underwear, eti sio chafu. Unaona saa zile umeenda kususu umenini, kuna kale kanabaki.
Ukisharudisha kuna kale kana
Unakojoa alafu unaanza shake your body.
Si kuna kale kadogo kana baki kwa panty.
Obvious kuna yenye inabaki kana drop kwa underwear.
Eti sasa unasema wewe sio mwanamke uoge. Si katabaki yako kakinuka. Alafu wewe umejikwamilia pale, akisi unanuka. Alafu kesho yake ukienda kuoga uchange. Mimi chali yangu nikiona akirudia panty.
Unajua unatoanga unafanya aje?
Unless kama imekuwa accident, yani tumejipata mahali hatuna nini, mimi nitaweza tembea bila. Lakini eti urudie, hebu
Unajua wanaume tunafanyanga aje? Unaingia kwa bafu, unatoa. Unatoa mpaka underwear. Alafu unafanya.
Kama inanuka.
Unasikia, ah. Yaani unarudia kama mara tano.
Hainuki. Ni kidogo. Hainuki sana.
Ah, hii iko sawa. Unaweka hapo juu unaanza kuoga.
Ukimaliza tena unarudia.
Unarudisha.
Imagine hiyo siku mbili the whole day mpaka jioni.
Sasa unajipatia ile yenyewe ati si sabuni iko na marashi.
Kuna joto. Itakuwa na utajipaka mafuta iko na marashi.
Underwear itabaki iko na marashi.
Ni sawa. Alafu kuna wale mkienda kama mnaenda kufanya hiyo mtu uogi. Nimepata hiyo swali mingi. Ati nimeenda na chali yangu, tumeenda kwa lodging, ama nimeenda kwake. Tumekula, nataka kuoga, ananiambia maji ni baridi na siwezi tumia maji baridi. Ananiambia tulale hivyo na mimi siwezi. Na yeye anakuja tu hivyo ananuka. Mimi nimesumbuka the whole night, I want to go. Jamani, ukishaenda umekubali tu unaenda hiyo activity. Unataka kulima hiyo kiwanja. Oga tu ndio nipatie nice time, hata hao wana complain about orgasm. Vitu ni kama hizo. Umenipiga hiyo smell mpaka my body cannot respond in any way.
Alafu kuna another one.
Alafu hata saa zingine saa zile umeenda kama unajua kuna wale wengine wanaenda hata raundi tatu, unasikia raundi tatu ndio alale. Ukimaliza ya kwanza, enda tu kwa bathroom. Oga.
Hebu nikuulize.
Toa hiyo, kwa sababu unajua ukienda mara pia ya tatu bado itakuwa na kale kaharufu kachafu.
Ngoja the last thing that I was kabla tumalize. Kuna wanawake wanaekanga weave. Hiyo kitu imenisumbua sana.
Hata mimi na imagine.
Kuna hao wanawake wanaweka weave. Anasonga nywele, anaekelea. Eh? Alafu nishaiona mahali penye kwa kaka video tu mtu anasonga nywele ama sijui anafanyanga nini, alafu anaweka kitu kama kiplastic, kakaratasi hivi, sijui ni karatasi ama ni nini, alafu anaekelea weave. So you can imagine huyu mtu anaenda kazi, anatoka ana sweat, anakimbia mvua nini, ana sweat, unachapana kuni, ana sweat, hiyo kitu ikae kwa kichwa yake kama wiki.
Miezi 3.
Wengine wanachapa hata hiyo miezi 3. Kuna siku nyingine mtu demu alikuja, tulikuwa tunaongea tu hivyo, akainama hivi kwa gari. Kwa gari nikiwa niko tu job. Akainama hivi sijui anaokota nini. Nikajiuliza, hey! Ni nini? Ni nini? Bana, my sisters, if you are watching, mazee, afadhali hata unyoe tu nywele, ukaange tu kama tu Yeah, ukae tu hivyo.
Ukae tu kipara.
Kama unahisi ni lazima uweke hii kitu hii.
Weave.
Vaa.
Hata hiyo karatasi unasema kuvaa kutoka ndani, hata sijui kama inawekwanga karatasi.
Weka ile yako.
Sijui ona mahali inawekwa. Mimi naonanga watu wameweka.
Mimi naonanga kwa hizi manini, hao masalonist vile wana advertise vitu zao. Unaona mtu anafunika, anasonga nywele vizuri, alafu anafunika ka kitu kama kakaratasi, alafu anaekelea weave. Umeona? Sasa mtu anataka ashikae na hiyo weave hivyo tu. Hadi juu amenunua sijui ngiri ngapi. Kitu inakuja inaanza, unajua it's not natural. Alafu inside there is sweating. Hata kama tuseme hata hujaweka hako ka nylon ama hako ka kitu, umewekelea tu juu ya nywele. Si weave iko tu na nini farasi. Kuna kusweat. Sasa mtu amesweat huku ndani, imekuja imeshika mpaka kwenye.
Sasa kuleta fume ya kunuka sasa baadaye. Sasa unajua utapatia mtu ile, unajua kuna wale watu wanapenda kutembea hii area. Si na mkono. Kuna wale hutembea na maybe ulimi hii area ya face. Sasa imagine maybe ako hapa kwa masikio. Mdomo yake iko hapa.
Iko hapo.
Na obviously sisi ni makuta itakuwa hapa.
So of course unavuta.
Utanuka. Unajua that's a turn off.
Yeah.
So ladies wale mnavaa hizo vitu for long, I think huwa zinaoshwa. Hata kama umenunua elfu yako mingi na unaona kama ukitoa itakupeleka hasara. I think ukienda kwa salon kuna leo wanakuosha. At least hata kama ni once a week. Okay, I don't know how they, because mimi sijaivaa hizo vitu in my life. So I don't know how they work. Naonanga watu wamevaa. Yenye hata kuna mwingine unapata kwa barabara amevaa mpaka unasema like wah, Hii kitu simeishi hata kuchana haijachanuliwa. Na samu ya kulala, unajua pia kuna wale wengine wanajifunikanga kwa mpaka
Inalala kwa mgongo.
Unajifunika kabisa mpaka kwa kichwa ndio mlale kama umezoea hiyo. Imagine hiyo emission ya harufu iko kwa hiyo kitanda. Alafu kwa usafi, kitu kingine kabla sijasahau. Especially this is to married women. Because mimi siko kama boyfriend yangu atanitembelea si niko siku moja tu. Ama alale siku mbili kwa wiki aende. Married ladies. Unajua kuna vile eti tunatoka kuprepare watoto asubuhi. Sina time ya kutandika kitanda asubuhi, nikuja jioni nimechoka. Unatumia shiti the whole week. Wanawake, ukitumia, ukifanya kirubo na saa zile mko na nyaberi yako pale. Imagine hiyo harufu ya semen. Uitumie mara mbili kulalia. Aki, hiyo peke yake ni turn off kwa bed. Wewe tu jikaze. Mitumba kuna shiti ya 200 kwa mitumba, I hope so. Nunua tu cotton shiti zako. Hata kama ni ile unajua una change Monday to seven of them. Have seven of them. Na sio kila siku mtahave hiyo kitu unajua. Wewe tu immediately saa zile ume have that kit, toa hizo vitambaa zote. Hiyo mashiti mbili toa zote, wachana na duvet. Toa hiyo umetandika mattress cover, toa hiyo ingine ya katikati, change. Kwa sababu I think it will be even when you have to sex, hata matambara ina beddings, they matter.
Zina matter, yeah.
Kwa sababu kuna mahali ingine unaenda unaingia kwa nyumba ya mtu, hata uko sitting room, hata kufungulia mlango ya kuingia bedroom, yani hata yeye mwenyewe unasikia ile harufu ako nayo, hata kama ameoga amerudi amechange shati mpya, kutoka pale unasikia like, we, what of that? Wanawake, hata we mwanaume, sio lazima mwanamke anunue. Ukipata hizo sheets, mnunulie for the purpose of your peace and unity in that bed. Change sheets, duvet wachana nayo. Hiyo umetandika change, at least ikupatie kale nice smell. Hata smell ya kitanda inakunini.
Zile unachapana kuni, unasikia.
Hata Star Soft ni ya 20 kama kuna niliona Star Soft tu sachet kwa supermarket to 20.
Yes, zipo, tuko.
Hizo bedding zako weka pale.
Unachapa kuni ukivuta harufu ya
Spice up your harufu, yani inakupatia ile Yes.
fragrance.
Eh? Na wengine wale wanaenda kuoga hawajui kuosha kiruba, hawajui kuosha nyaberi. Mtu tu unaenda tu unaoga tu kama kawaida, unamaliza mwili. But kutoka pale bado hata kama ni sex unasema
Iko shida.
Iko shida hapa. Iko shida. Hata kama wale wanapenda kuenda bend over. Utashindwa kubend over, my friend. Kwa sababu ya harufu inatoka hapo,
Unajua hiyo wakati unachimba, ukiingiza hivi ukichomoa unachomoka na harufu.
Unachomoka na harufu.
Unaingia harufu inazidi, unasema ah. Oh.
But unajua kuna wale wanawake wengine kwa sababu of some medical conditions, eh? Watakuwa tu na hiyo harufu. But it is good ukianza kujielewa uko na kaharufu fulani sio kanomo. Ndio maana hata ukienda hospitali unasema uko na shida hapa, unauliza kuna harufu inatoka. At least kuna dawa utapewa. Ziishe. Ama saa zile umekuwa na ngono, enda release some. Unajua kuna vile utakaa siku mbili tatu bado hata utapanda matatu tu ujue haki huyo mtu.
Na siku nishai jamaa amekuja tu kwa gari. Niliona yani vile aliingia tu kwa gari, ananuka tu.
Na hiyo harufu.
Ananuka tu nunu. Nikasema, nikajiambia tu kwa akili, "Ui,
hata mikono hakuosha labda kama ni
bro, umetoka kudinyana tu Na asubuhi na unaenda job bro.
Na kuoga.
Bro, unaenda job unanuka tu nunu.
Na atakuwa anaweka mfuko mikono kwa mfuko anasongesha longi. Eh? Ama anajishika tu hivi na ajui watu watakufa harufu.
Anyway, mazee, thanks. Thanks for watching. Huo usafi mazee udumishwe.
Udumishwe.
Udumishwe. Kuchapana kuni pia kuna ni lazima huo usafi ikue.